Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wikendi yako ni matumaini yangu ya kwamba ilikuwa ni ya baraka. Hiyo jana pia ibada yako ikawa ni ya baraka. Kwa siku ya leo ningetaka tu kukujulisha ya kwamba katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya. Kalikya iko Mitaboni. Ni yeye atakuwa anatunyunyizia hizo baraka, kutufundisha neno la Mwenyezi Mungu, kutuinua kiroho na pia kuendelea yani na kutuombea ili kila siku iwe ni ya baraka, pia wiki yote iwe ni ya baraka kwetu. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael ambaye pia nitakuwa pamoja nawe tukiendelea kufuatilia hiki kipindi na tukiendelea na kuwabariki tu na hilo neno, pia wewe mtazamaji wetu, nikiamini ya kwamba utakuwa ni wa baraka kwetu kila siku. Basi kwa siku ya leo ningetaka tu kukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Karibu.
Habari ya asubuhi mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu. Jambo tena. Ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea vizuri na Mungu amezidi kukupa neema na hata nguvu. Wiki yote tutakuwa tunajifunza neno la Mungu kuhusiana na miujiza ambayo Elisha alifanya, na tutaona vile ambavyo inatufunza sisi kama Wakristo ama kama wanadamu ambao tunategemea Mungu. Kwa hivyo tutajifunza jinsi ambavyo hii miujiza ambayo Elisha alifanya, vile ambavyo inatufundisha sisi. Na tunaona ya kwamba tutasoma hicho kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, tutakuwa tunaangazia hiyo sura yote, na ndio itatuelekeza ili tuweze kulielewa zaidi neno la Mungu, kwa maana bila Agano la Kale hakuna ukamilifu wa Agano Jipya. Kwa hivyo tutaangalia jinsi ambavyo hii miujiza inahusiana na vile Yesu Kristo alifanya na anaendelea kufanya hata wakati huu, na ni katika maisha yangu na maisha yako mtazamaji wangu. Kwa hivyo nakualika ili tuendelee na hili neno liweze kutufundisha na hata kututia nguvu. Wacha tuombe ni kwa ajili ya neno. Mwenyezi Mungu, Mungu Baba yetu, Mungu mtakatifu, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuinua kwa maana unastahili. Tunajiweka mikononi mwako tukijua sisi ni wenye dhambi, na tunakuomba Mungu tusamee udhaifu wetu na dhambi zetu. Na wakati mwema ambao Mungu umetupatia ni kwa ajili ya kulisikia neno lako. Tunakushukuru. Tunakuomba ili Mungu unene nasi kupitia ili neno ambalo tutakuwa tukijifunza, na Mungu likapate kuwa na mazao hata katika mioyo yetu. Tusaidie na hata nitumie kama chombo tu ili neno lako lituangazie. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ya 4, tutasoma mstari wa kwanza tufike wa 7. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliye mwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo uko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Au akamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, Akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Mtazamaji wangu, kifungu ambacho tumekisoma, tunaona mwanamke ambaye alikuwa mjane na bwanake alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wanafunzi ama wafuasi wa neno la Mungu. Na tunaona ya kwamba hata historia kidogo tunaona ya kwamba mume wake alikuwa miongoni mwa wale ambao walitunza manabii ambao walikuwa wanateswa na Jezebeli. Na tunaona ya kwamba mahali ambapo walikuwa wamejifungia aliwalisha, na tunaona katika ile hali alipata ndeni, kwa maana alitegemea nguvu ambazo hakuwa nazo vile ili aweze kuwatunza watu wa Mungu. Na tunaona katika kufa kwake aliacha ndeni, na mke wake akawa anadaiwa ile ndeni, na yule ambaye alikuwa anamdai alipokuja alimwambia amlipe ama achukue watoto wake mateka. Na tunaona huyu mwanamke alijikaza sana, na alipokuwa anajikaza kuna mambo ambayo aliyafanya. Na jambo moja ambalo alilifanya ni kujiuliza katika akili yake, mimi nitafanya nini ili deni liweze kulipika? Na tunaona ya kwamba neno la Mungu linatufundisha na linatuonyesha jinsi ambavyo alienda mbele ya Elisha ambaye ni nabii, na alipoenda mahali yuko alimimina moyo wake, alitoa shida ya moyo wake, aliongea shida ya moyo wake. Na hapa tunaona ya kwamba Elisha aliweza kufanya muujiza, na muujiza ambao Elisha aliufanya ni yule mwanamke kupatiwa nafasi nyingine ya kile kidogo alicho nacho Mungu kukitumia ili aweze kufanikisha na kufikia hata hitaji lake. Hivyo tunaona ya kwamba kupitia huu muujiza tunaona ya kwamba huyu Yesu wetu ambaye tunamwamini, Yesu wetu ambaye tunajua ya kwamba ni muweza wa yote, yeye hutupatia uhuru katika hali ya kufungwa. Na tunaona ya kwamba huyu mwanamke katika ile hali ya kufungwa na shida ya kuwa anadaiwa na anadaiwa deni ambayo mume wake aliiacha, alikuwa ana amani, alikuwa ana furaha, alikuwa hayuko huru. Na katika ile hali huyu mwanamke alitafuta njia, na njia ambayo alitafuta, alichukua hatua ya imani na akaenda mbele ya mtumishi wa Mungu ama nabii. Na alipoenda pale alipata suluhisho. Na kupitia huu muujiza ambao ulifanyika, tunaona sisi kama Wakristo ambao tunamwamini Yesu Kristo, ambao tunaamini ya kwamba Yesu ana uwezo, ni lazima tukubali ya kwamba huyu Yesu wetu anatupatia uhuru. Kwa hivyo kupitia huu muujiza wa Elisha tunaona ya kwamba mimi na wewe tumewekwa huru. Mungu ametupa nafasi ya kukaa maisha ya kuwa huru. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni lazima tuwe na kuonyesha imani ndani ya Yesu wetu. Lazima tuonyeshe imani hata katika mbele ya uso wa ulimwengu ambao umejaa shida ambazo zinatufunga, mambo ambayo yanatuweka tunakaa katika kifungo, tunakosa uhuru wetu. Ni vizuri tujue ya kwamba, mtazamaji wangu, kuna haja ya kuelewa huu muujiza ambao Elisha aliufanya unatufundisha ya kwamba bado Yesu wetu ako na uwezo wa kutuweka huru. Kwa hivyo tuchukue hatua ya imani. Fanya jambo, hata kukaa tu ukingojea Mungu akutendee, lakini wewe mwenyewe haujachukua hatua. Kwa hivyo uhuru wetu tutaupata kama tutachukua hatua, na hatua yenyewe ni ya imani, na mahali ambapo tunaelekea ni mahali ambapo panastahili. Elisha akaendewa na mwanamke na akamsaidia. Na tunaona kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi katikati yetu na ndani yetu, sisi wenyewe hatuko chini tena ya ile hali ya kifungo, bali tumewekwa huru ili tuweze kukaa maisha ambayo ni ya kufurahia. Tena mtazamaji wangu, ni lazima tukubali, ama ni vizuri sana tukubali ya kwamba Roho wa Mungu hutupatia nguvu ambazo ni za kuona ule uhuru wetu na kuupata kikamilifu. Ningependa tu nikuulize swali. Wewe umeweka mawazo yako wapi katika ile hali ambayo imekufunga? Jambo ambalo limekufunga hauna uhuru, mawazo yako umeyaweka wapi? Ni vizuri sana ukumbuke, mtazamaji wangu, ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo, na kupitia Yesu Kristo ambaye alijitolea ni kwa ajili yetu, ni vizuri tukumbuke ya kwamba sisi tuko huru, na tuko huru kwa maana anatujali na anatupenda zaidi. Hivyo ni maombi yangu ya kwamba kila wakati, mtazamaji wangu, tukumbuke mimi katika ile hali ambayo inanifunga, Yesu yuko tayari kuniweka huru. Na jambo la pili, sisi wenyewe tujiweke mbali kwa hali ambazo zinatufunga, maana wakati mwingine sisi wenyewe tunajifunga, tunajiweka katika ule utumwa. Ni vizuri tujue ya kwamba ni vyema kama watu ambao tunamwamini Yesu Kristo tujifunze mbinu na njia ambazo ni za kujiweka mbali na ile hali ya sisi wenyewe kujiweka katika utumwa. Kwa maana tunaona huyu mama yeye mwenyewe hakuingia pale kwa mapenzi yake, lakini kwa maana hali ilimpata hakuchanganyikiwa kiasi ya kwamba angeweza kufanya jambo, alichukua hatua ili atafute uhuru wake. Kwa hivyo Yesu anatupatia uhuru. Mtazamaji wangu, ni vizuri ujue ya kwamba wewe katika imani yako utapata uhuru wako. Na Mungu atutie nguvu, Mungu akusaidie sana, akaweze kukuonekania, akaweze kukutia nguvu, akaweze kukusimamisha kwa imani ili ukae maisha ya kuwa huru, maana Yesu alikuja kwetu ili tuwe huru. Hivyo muujiza wa Elisha huu ambao ni wa kumpatia mwanamke uhuru wa kukaa bila deni, hata tunaona ya kwamba amesaidika kiasi ya kwamba kama alikuwa na shida zingine amesisuluhisha, kama alikuwa na mambo mengine amemfunga, amefunguliwa kwayo, maana amepata hata mafuta. Mimi fikiria ya kwamba hata aliyauza akawa hata tajiri, akawa mwanabiashara mkubwa, maana Mungu kuna jambo alitenda katika maisha yake. Mtazamaji wangu, Mungu ametenda mengi kupitia Yesu Kristo. Na jambo hili moja likumbuke kila wakati ya kwamba Mungu ametuweka huru kupitia Yesu Kristo. Tembea ukiwa huru, ukiwa na tumaini ya kwamba Mungu anakujali, ila tu imani yetu imwelekee. Mungu akubariki sana na utembee siku ya leo ukijua ya kwamba umewekwa huru. Mungu akubariki na alibariki neno lake. Tuombe. E Mungu wetu, Mungu ambaye unatujali, kupitia mwanao Yesu Kristo, neno lako limetufundisha ya kwamba kama vile Elisha aliweza kutenda muujiza kwa mwanamke mjane, hivyo hivyo ulitenda jambo kupitia mwanao Yesu Kristo. Kupitia kwake sisi tumewekwa huru. Kupitia kwake tunatembea tukiwa huru. Na tunakuomba Mungu tusaidie, utuimarishe katika imani yetu, ili tukaweze kuyaona haya maisha ambayo ni maisha ya imani, ya kuwekwa huru ndani yako, ya kuwekwa huru hata tukiwa hapa ulimwenguni kwa mambo ambayo tunakumbana nayo. Tembea nasi siku yote, tulinde, tusaidie, kutana na mahitaji ya mtazamaji wangu, mtimizie, kwa maana wewe ni Mungu ambaye unaweza. Na zaidi ya yote, onekana kwake kupitia maisha yake ya kiroho, akazidi kuwekwa huru na neema yako ikamtoshe. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Mtazamaji wangu, kama ulikuwa unamfuatilia mafundisho ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo vilivyo, itakuwa ya kwamba umeweza na kuona kama mimi kwamba tutakuwa tunafundishwa juu ya miujiza ya Elisha, Na tumeweza na kuona ya kwamba yani miujiza ya Elisha inatufundisha kwamba tuwe huru. Na kuwa huru inategemea Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, ambaye ni mwalimu kwetu. Mwanamke hapa ni huyu anafikiwa, yani anaelezea mtumishi wa Mwenyezi Mungu kwamba mali imefika, yani amefika mwisho. Maana yani bwanake ni huyu ameaga, na anakuja anaambiwa ya kwamba yani kama hawezi akalipa lile deni, anachukuliwa pia watoto wake, yani wao watumwa. Anaelezea mtumishi wa Mwenyezi Mungu, na yeye anamuuliza uko na nini? Kuna nini kwako katika nyumba yako? Anamwelezea kwamba yani kachupa tu kama mafuta ndiyo kamebaki, na yani anamwambia ya kwamba enda tafuta zingine, enda kwa majirani uombe hata zingine. Na muujiza uliweza na kufanyika, mafuta yakaweza na kujaa. Akaambiwa kwamba kama imejaa hakuna hata pengine ambapo yani kunaweza na kuwekwa hayo mafuta, enenda ukauze, enda ulipe lile deni. Na kwa kweli kabisa mwanamke akafanya yale, akalipa lile deni na akawa free, akawa huru kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kama vile ambavyo tumeweza na kufundishwa, si tuwe huru tu, tumkumbali Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu, na tufanye mambo, tutende mambo kama tunamwamini. Tuamini kwamba atatenda, tuamini kwamba yani atatufanya kuwa huru. Maana huyu mwanamke hakuwa huru, alikuwa anasikia ya kwamba ni kweli amefungwa kabisa, lakini kupitia muujiza wa Elisha, kupitia yani Roho Mtakatifu, mwanamke akaweza kuwa huru. Sijui ni kipi ambacho yani kimeweza na kukufika mwisho. Unahisi ya kwamba mahali ambapo nimefika, nimefika mwisho, nimeweza na kufinyiliwa kwa kona hili, sijui nitalifanya, nitalitenda namna gani. Mbali Roho Mtakatifu yuko, atakuonyesha njia, atakufundisha ufanye nini ili ukaweze kuwa huru. Mpenzi mtazamaji, kuwa huru katika jina la Yesu Kristo, na Mungu mwenyewe akakutendee na uwe huru. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu mwenyewe atembee pamoja nawe, na tupatane hapo saa 3:30 jioni kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze kubarikiwa tena. Bye bye.